Mungu wala umchokoze wala kumprovoke. Kuomba unatumia neno lake. Amena. Kuomba unatumia neno la Mungu. Unajua neno la Mungu, unapoomba uko namwambia Mungu, Mungu neno ni yeye mwenyewe. Na wakati uko unaomba unatumia neno la Mungu, unaambia Bwana, si neno lako linasema hivi. Utakuwa uko na mshutumu, uko na muonesha, wewe ndio ulisema neno lako linasema hivi. Wewe ndio neno lako linasema, andiko matakatifu inasema hivi. Mungu wakati anasikia unamwambia vile, anajua lile neno ni yeye, ni yeye. Lazima Mungu ataguswa, ataguswa, atabakia kimya. Lazima Mungu akaweza kuwapatia ushindi. Amena. Yosafati wakati alikuwa mfalme wa Israeli, na wakati walimletea ujumbe kwamba kuna taifa mbili ya Waamoni na Waamori wanakuja kumvamia, kumpiganisha, na Yosafati alijikuta kwamba alikuwa mfalme, majeshi yake haikuwa na nguvu ya kupigana na wale wadui, lakini mfalme kwa sababu alishikana na uoga, na kitu jambo mfalme alichofanya, mfalme alikusanya Waisraeli na Wayuda katika hekalu, na walienda wapi? Ni kwenda kumlilia Mungu. Amena, amena. Walienda kumlilia Mungu, walienda kumwomba Mungu, hawakuenda mahali popote, kwa sababu mfalme alitambua kwamba kwa Mungu ndipo utapatikana msaada. Amena. Biblia inatuambia kwamba wakati alikusanya Waisraeli na Wayuda na kuanza kumlilia Mungu, Mungu akaleta ujumbe kuambia kwamba wasiogope, vita hivyo si vyao, ni vita zaidi ya Mungu. Amena. Vita ya kukuwa ni ya kwao ilikuwa kwa sababu ya Mungu, na Mungu akawaambia waache, wataona vile atawapigania. Amena. Biblia inatuambia kwamba mfalme wakati aliposikia ujumbe ikampa moyo, akahimiza watu wake kuambia wajipe moyo, wataona vile Mungu atawapigania. Biblia inatuambia kwamba walipoenda katika vita, wakati walienda katika vita, majeshi alitia majeshi nyuma, akatia watu wa kusifu mbele. Wakati walienda kupambana katika vita, walianza kumsifu Mungu na kumshukuru. Wakati walianza kumsifu Mungu, Biblia inatuambia kwamba Mungu alileta confusion mwao wenyewe, mara maadui wao wenyewe wakaanza kugeukiana na kuanza kupigana na kumalizana. Amena. Katika kusifu Mungu kuna nguvu zingine zinateremka. Katika kusifu Mungu inasema kila wakati, wakati unaposifu Mungu kuna watu wanapata uponyaji, kuna watu wanafunguliwaka katika hali ya uponyaji. Biblia inatuambia kwamba wakati walipofika katika maadui, mfalme alikutanisha wale watu wale Waamori wote tayari wote wamekufa, wale wao wenyewe, na Mungu akawapatia ushindi. Amena. Katika kusifu Mungu mnapaswa kuwa na maanisha. Naomba wakati wako na hii nyimbo waliimba hapa, ni nyimbo moja mzuri sana. Kama unaimba kabisa unaishi bila kukawia na kupoteza muda wetu. Nitaendesha somo langu ambalo nilikuwa nalo ile siku. Nilikuwa nikizungumza kwa sababu ya Mkristo inampasa kuomba kila siku bila kukata tamaa. Amen. Mkristo inampasa kuomba kila siku bila kukata tamaa. Na tukaona kwamba maombi kwa Mkristo ni kitu cha maana sana. Maombi kwa Mkristo ni kitu kwa maana. Hauwezi kuwa Mkristo bila maombi. Hatuwezi kuongoza kanisa bila kuwa na maombi. Wala hauwezi kufanya chochote katika maisha yako kama wewe ni Mkristo bila maombi. Amen. Tukaona kwamba maombi ni njia moja ya kuweza kuzungumza na Mungu. Maombi ni njia nyingine ya kuweza kufikisha mahitaji yetu mbele za Bwana. Maombi inaleta silaha mbele ya adui zetu. Amen. Wakati unapoomba, maombi inaleta silaha. Maombi inaweza kusababisha hata usiweze kutenda dhambi, kwa sababu wakati uko mtu wa maombi una nguvu zingine ambazo inaweza kufanya uepuke na mambo ya dhambi. Amen. Tukaona namna gani Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake akawapatia mfano.
Jeuri iko nayo, kiburi iko nayo, ni mtu mwenye amchi Mungu. Au kama chochote kitu kinaweza kufika kiasi katika maisha yake hawezi. Lakini Biblia inasema kwamba huyu mama aliendelea kuomba, akaenda kila wakati ili ule mkazi aweze kumpatia haki mbele za maadui zake. Amen. Lakini huyu mkazi akasema kwa sababu huyu mama anakuja kila wakati, kila wakati, kila wakati, acha aweze kumpatia haki yake. Amen. Bila kukata tamaa. Huyu mama kukata tamaa mpaka vile alipata solution kama ya problemu zake. Jinsi alipata majibu vile ule mama, vile ule mkazi aliweza kumpatia haki yake mbele za maadui. Amen. Nawe kama Mkristo unapoomba, hata kama hauoni matokeo, hata kama hauoni, usivunjike moyo. Usivunjike moyo, endelea kuomba, usikate tamaa. Nasema kila siku, kama wakati unapoomba, hata kama huoni, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Hata kama unaomba unaona vitu vyote havitokee, kuna vitu katika ulimwengu wa roho kinafanyika ambao sisi wanadamu tusikuone. Unajua wanadamu wanapenda kutabiriwa sana. Kama hujatabiriwa, kama hujasemewa chochote katika maisha yako, haujatosheka. Unakuja kuomba, kama unasikia mtu anatabiri, unasema ile maombi yako hakuna moto, hakuna chochote, unajidanganya. Omba, rudia nyumbani. Mungu yeye mwenyewe anajua. Anajua. Amen. Amen. Na tukaona vitu vitatu. Tukajifunza vitu vitatu vinavyofanya tuombe. Sababu ya kuomba, hata tuone hapa. Tulijifunza vitu vitatu vinatufanya tuombe. Mungu anatuambia tuombe, anataka tuombe bila kukoma. Na kitu kingine la pili, sababu Mungu anataka tuombe ni kwa sababu tuwe naye uhusiano, uhusiano wetu uwe na Mungu. Na lingine tuliona kwamba sababu ya kuomba ni kutusaidia ili tusitende dhambi. Amena, tusiweze kutenda dhambi. Ndilo jambo ambalo tuliliona ile siku tulikuwa tumejifunza. Na leo tunataka tujifunze, tuzungumuze tu katika hapo tu katika maombi. Leo tunajifunza kama watu wengi wanaomba lakini hawawezi kumgusa Mungu. Unaomba nenda rudi, lakini maombi yako haimgusake Mungu, haimtingizake Mungu mahali alipo. Lakini leo tunataka kuona vitu chache ambavyo vinaweza kufanya uwe maombi yako iweze kumgusa Mungu. Amen. Amen. Unajua wakati mmoja nafika wakati mmoja tunapoomba, maombi haitikise Mungu, hauoni manifestation ya Mungu. Lakini kuna njia unaweza kuprovokea Mungu. Amen. Kuna njia unaweza kumprovokea Mungu. Kuna njia unaweza kumgusa Mungu. Hata Mungu katika kiti chake cha enzi amekaa, unamprovoke, anatikisika kwenye hiki. Unamgusa Mungu, lakini tunapoomba hatumguse kwa sababu hatujui kuomba. Tunaomba tusikie tunaomba, kumbe kuomba maombi. Tunaomba kwa kuomba hapa tunafikiria kama anatusikiliza, kumbe hatusikilize. Amen. Kichwa cha siku ya leo, maombi inasababisha Mungu aguswe wala kumprovoke Mungu. Amen. Amen. Tuko pamoja. Mshawahi kuprovoke Mungu? Mshawahi kumchokoza Mungu? Unajua Biblia, watu wengi inaona hata kwa Facebook, watumishi, waombaji wanakuwa wakiingia katika maombi, wanaenda live katika maombi. Unaona mtumishi wa Mungu, muombaji anaomba maombi ya siku 11, mama 30, siku 30. Lakini wakati unaomba kwa mchumba yako, unaingia live kwa Facebook, watu wakuone. Watu wakuone kama uko muombaji, watu wakuone kama wewe ndio Mkristo, wakuone kama ndio wa kiroho. Yale maombi haziwezi kusaidia chochote katika maisha yako, kwa sababu tukifuata vile kanuni Yesu 6, Mathayo Mtakatifu 6. Nini Yesu Kristo anasema tunapoomba? Biblia inasema hivi, Mathayo 6 mstari wa 5 inasema hivi na mstari wa 5, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amen. Nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Amen. Nilikuwa nasema kwa sababu maombi ambayo haiwezi kufurahisha Mungu, kwa sababu wakati unaenda huko katika maombi, uko katika mafungo, kuna watu unaona wanajitia katika mtandao live, lakini Biblia inatuambia wakati unaposali, ingia katika chumba chako, funga, uombe katika siri. Baba yako ambaye anaona leo katika siri atakujibu. Amena. Lakini unapata Mkristo mtumishi mwombaji yuko katika mtandao, maombi live, juu aonekane kama ni mwombaji. Tunalika tusipo kama vile Wafarisayo, lakini Yesu Kristo akuambia wanafunzi wake wanapoomba wafanye nini? Waingie katika chumba. Fasi ya kuomba, ingia mahali kuko kimya, lakini hapana kwenda katika watu kuonekana kwa watu kwamba kwa mtandao, kwa Facebook, wala watu kusema wewe ndiye mwombaji. Unapotaka watu wale wengine wako wanaimba, wako wanaomba, mtu iko live. Iko live. Mbona wao uombi? Uko distrait. Uko sababu cameraman. Alikuita mle ndio cameraman. Wengine kama wanaomba, kama wanasifu, wewe unaanza kufilme, unaanza kufilme kwa live, uko live. Mbona wao uombi? Wewe Mafarisayo, tunani ni Mfarisayo. Hapa tena anasema hivi katika mstari wake wa 6 anasema bali kwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 6, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani na kuisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Amen. Amen. Wewe unapoenda mbele za Bwana, ingia katika chumba chako, katika siri. Mimi kuna wakati sasa online, kuna wakati nafanya maombi na magari ya juu. Kwa hiyo najua kuandaa wakati anaenda kukazi, ndio wakati najiombea Mungu, niko comfortable. Niko comfortable. Mimi na prepare kama mawili yangu kwa. Najua kwanza yoga kwa mtu. Anapo nachomoka tukufu. Yeko kazi niko na prepare yangu. Yeye anatoka kazi nishamaliza na kwa tunakaa mtu tunaongea. Baba kashaka. Mbona unaambia utahubiri? Naambia hiyo achana na mambo. Yeye ni achana na mambo. Unaona? Katika siri, ingia katika chumba chako. Hapo kwa mwanzo mtandao, uanza kuonekana wewe ndio muombaji, watu wengi wanakuwa wanajidanganya. Lakini Yesu Kristo anasema hapa, ingia katika chumba chako. Unaomba katika siri, Baba ambaye anaona katika siri atakujibu. Amen. Amen. Na mstari wa 7 anasema hivi, ninyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Amen. Utaona mtu anafikiria kwamba juu ya kusema maneno mengi katika maombi, anafikiria yeye anasikilizwa, yeye ndio anaomba juu ya kusema maneno mengi. Kuna watu wanaweza kuomba tu kwa kitu kimoja tu, na Mungu anajibu hapo. Nguvu za Mungu zinaweza kujimanifest, lakini sio kupapayuka papayuka. Mtu naona mtu anapapayuka, anaenda huko na analeta kwanza. Unapata mtu wakati ya maombi wanasema tuko mkushukuru Mungu, yeye anaweza kuona mahitaji yake. Maombi ya kuomba msamaha, yeye anaanza analeta mambo mahitaji yake, sijui wapi, bado unikumbuka vitu gani? Unafikia mahitaji huko, unafikia kuna mambo yote kwa watu wengi wako katika kuomba hawana taratibu ya kuomba. Unabeba huku, unaleta huku, wanakuambia ombe kitu fulani, wewe kama ushaenda Kongo. Wanakuambia hitaji ya kanisa, unaomba nchi ya Kongo.
Mungu. Amena. Amen. Tuko katika hali ya kusema kwamba maombi inayomgusa Mungu. Maombi inayomgusa Mungu, nilisema tutaona vitu kama vitatu wala vinne, vitu saba kama tutakuwa na muda wetu ambayo inaweza kumgusa maombi inaweza kumgusa Mungu. Hauwezi kumgusa Mungu kama maisha yako kwamba inaingia uchafu. Amen. Hauwezi kwenda mbele za Bwana na unajua kwamba wewe ni mchafu. Hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha Mungu asiweze kusikia. Biblia inatuambia kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. So watu wanasema Mungu asikie maombi ya mwenye dhambi. Mungu anasikia. Mungu huwa anasikia, lakini anasikia kama ni kelele. Wakati unazungumza anasikia kama ni kelele. Hataki kusikia kwa sababu uko mwenye dhambi, uko mchafu. Lakini sio kusema asikie. Anasikia lakini hakujali hapo kwa sababu hautakasiki. Amen. Anasikia lakini hakujali. Afuatane na maneno yako unamwambia, kwa sababu maneno yako anakuona yote unafanya ni uchafu tu. Lakini hauwezi enda kwa mbele za Bwana na unajua kwamba uko mchafu, uko mtu hawezi kuungama, haupendi kutubu, hauwezi kutengeneza. Wakati unaenda mbele za Bwana, Bwana ni mtakatifu. Amen. Amen. Dhambi ndizo zinaweza kutufanya Mungu usiweze kumgusa kwa sababu ya maombi yako. Tuone maombi inaweza kusababisha Mungu umguse wala usimprovoke. Kuomba msamaha wala kuungama dhambi zako. Amen. Kuomba msamaha na kuungama dhambi zako, ile ni kifungulo cha kufanya wewe usogelee Mungu. Kuungama dhambi zako, kutubu dhambi zako ni njia ambayo itakusababisha Mungu aweze kusikia. Na ndiposa katika maombi tunataka kuuliza msamaha kwa sababu ni jambo ya muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Hauwezi kuja mbele za Bwana kumuomba na wewe uko na uchafu, uko na dhambi. Katika kitabu cha Methali 28:13 Biblia inatuambia kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye asimamana kutubu na kuziacha atapata rehema. Amena. Utapata rehema wakati unapotubu dhambi zako, unazungama, unaziweka mbele ya Bwana wazi, Mungu atakurehemu, Mungu atakusamehe. Hapana kuficha dhambi. Na hiyo watu wengi wanazidi kufika, wanafanya mambo mabaya, wanaficha dhambi kusema kwamba nikitubu mchungaji ataona kwamba mimi kumbe nakuwa hivi, kumbe mimi nafanya vitu vya hivi. Mchungaji hatakuhukumu. Mwenye atakuhukumu ni Yesu Kristo. Ndio katika kiti cha enzi atakufungulia filmu yako yote, maisha yako yote. Lakini wakati unapotubu unazungama, Mungu atakuwa amezifuta, amesahau. Amen. Kumbuka wakati unapoenda mbele za Bwana ni lazima ujitakase. Ujitakase. Kumbuka wakati wana wa Israeli, historia katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli wakati Musa alikuwa akiwaletea ujumbe kila wakati, aseme Mungu anasema, Mungu anasema. Wana wa Israeli ilibidi waambie Musa, huyu Mungu wako anasema kila siku anasema, na sisi tunataka kumuona, na sisi tumsikie Mungu. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, hao watu hawanisikie, nao wanataka wakusikie. Kisha Mungu aliambia Musa, ambia Musa, mimi ni mtakatifu. Waambie wana wa Israeli wajitakase, wajisafishe. Mbele ya kwenda kwa Bwana ni lazima ujitakase, ujisafishe kwanza. Amen. Wana wa Israeli wakajisafisha, wakajitakasa, wakaenda kukutana na Mungu wao. Hauwezi enda mbele za Bwana na wewe ni mchafu, wala hauwezi kumuomba Mungu na uko mchafu. Tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1:9 nasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana, mwenye anapapata anaweza kusoma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Amen.
Amen. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Amen. Tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu, atasafisha makosa yetu. Ukiziungama, ukizikiri na kuzitubu na kuziacha, yeye ni mwaminifu, atakusafisha. Kubali dhambi zetu. Kuna Wakristo wakubali dhambi zao, lakini wakati tunazikubali dhambi zetu na kujitakasa, Mungu ataweza kutusamehe na kutusafisha. Na ile ni njia moja ya kutufanya sisi tuweze kumsogelea Mungu, ili Mungu aweze kusikia maombi yetu, ili Mungu aweze kuguswa katika sala zetu. Lakini wakati uko mchafu hauwezi kumgusa Mungu. Amen. Jambo la pili ambalo kusababisha kumgusa Mungu na kumprovokia Mungu, kuomba kwa imani, pia kuamini kwamba Mungu yupo na usikia wale wamuombao. Amen. Kusikia wale wamuombao. Kuna watu wanaenda kuomba Mungu wako na mashaka, wako wanaomba wanajiuliza, kweli atajibu wala kweli atatenda? Uko naomba Mungu na mashaka, uko naomba Mungu uko na mawasiwasi. Wasiwasi yako itakufanya usiweze kufika mahali unaweza kufika. Amen. Inaweza kufanya usifike mahali unaweza kufika. Wakati unaenda mbele za Bwana lazima kwanza kuwa na imani. Kuwa na imani kama Mungu anaweza. Yale yote jua kwamba Mungu anaweza. Lakini wakati unapoomba unaweka au hauna imani mbele za Bwana, hautaona manifestation ya Mungu. Hautaona Mungu katika maisha yako. Kile tunaomba, utaomba nenda rudi, kisha kesho kusema kwamba wale waombaji Mungu akuwake, wanaombaka hakuna kitu, kwa sababu unakuja kuomba hauna imani. Lazima uwe na imani kwa Bwana. Amen. Lazima uwe na imani. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Waibrania 11:16, Waibrania 11 na mstari wa 6. Biblia inatuambia hivi: pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba na yeye yuko na kuwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Unapoomba amini ya kuwa na amini kwamba Mungu anaweza na acha nisome hapa Waibrania, hapa ningepika vingine vingine hapa. Waibrania 11, wala kuna mtu atapata asome. Waibrania 11 nasema hivi na mstari wake wa 6.
Waebrania 11 4 nasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
No, mstari wa 6.
Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen. Wakati unaenda kuomba mbele za Mungu, amini kwamba Mungu yupo na Mungu husikia na Mungu hutenda. Amen. Wakati unaomba kwa Mungu na uko na mashaka, hakuna matokeo yote utayapata. Imani.
Kuwa na imani ni matokeo, matarajio ya kitu fulani kinaweza kutokea mbele usiyokiona. Wakati unapoomba kuwa na imani. Tulikaa pamoja na mtumishi Shukuru Kenya, tulikuwa na imani kama siku moja tutaenda, tutatoka kambini. Ni imani tu, tunaomba, tujui siku wala tujui saa, lakini tulikuwa tunaomba, tunaona siku moja itafika, tutaondoka. Tulikuwa na imani kwa Mungu kwamba Mungu anaweza. Amen. Imani kitu cha mashaka, kitu cha muhimu sana. Wakati unakuwa hauna imani, hautafika. Kumbuka kwamba kuna watu wana wa Israeli, Mungu aliwaahidi kuingia katika Kanaani, lakini kwa sababu ya mashaka yao kuna wengine hawakufika. Kuna wengine walishia njiani kwa sababu ya mashaka. Wakati Mungu alimwambia Musa, Musa alikamata wakina Wakalebu waende kupeleleza mji. Wakati waenda kupeleleza mji wa Kanaani, kuna watu walikuja na habari nzuri, kuna wengine walikuja na habari mbaya. Na wale watu walikuja na habari mbaya walikuwa na mashaka au kuweza kuingia. Lakini wale watu walitoka katika Misri wako wanaenda, kuna wengine wakufika. Utapata wale walifika ni watoto wao waliingia katika mji wa Kanaani. Amen. Mungu anaweza kukuahidi kitu, lakini kwa sababu uko na mashaka, hauna imani, unaweza kubakilia mjini na hautaona matokeo ambayo Mungu aliweza kuahidi. Amen. Kitu cha tatu kinachosababisha umchokoze Mungu wala umuguse Mungu, kuomba kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Amen. Kuomba kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Hauwezi kuwa kwa Mkristo unaombaka, haujawahi kumwambia, haujawahi kutaja jina la Yesu Kristo. Unaomba, unaanza vile utaomba ukamaliza, jina la Yesu Kristo haujawahi kulitaja. Unajua katika jina la Yesu Kristo kuna nguvu, kuna uwezo. Popote ulipotaja jina la Yesu kulifanyika miujiza, kulifanyika ishara, kulifanyika maajabu. Amen. Tusome katika Yohana 14 na mstari wa 13 hadi 14. Mtumishi agano tusomee pale Yohana Mtakatifu 14 anza mstari wa 13 14.
Yohana Mtakatifu 14
13 hadi 14.
Mstari wa 13, 14, Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Amen.
Amen. Hapo ni Yesu Kristo alikuwa na mitume, na Yesu alikuwa akiwaambia mitume chochote wataomba kwa jina lake, Baba wa mbinguni atafanya nini? Atalifanya. Amen. Kuomba, wakati unapoomba anza na jina la Yesu Kristo, kwa sababu katika jina la Yesu Kristo kuna nguvu, kuna uwezo, kuna mamlaka. Na ukiomba kwa jina la Yesu Kristo, mara moja maombi yako yanaelekea wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Ukianza kumwambia kwa jina la Yesu Kristo, Akapata nguvu, akasimama. Amena. Kutumia jina la Yesu Kristo. Katika kutumia jina la Yesu kuna nguvu, kunaweza kubomoa milima, kuna kuondoa mablokaji, kuna kuondoa vikwazo. Katika jina la Yesu Kristo kuna uwezo. Amena. Unapotumia jina la Yesu Kristo unamgusa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema vyovyote mtaomba kwa jina langu nami nitalitenda. Amena. Sijui wewe unaomba kwa jina la nani? Kitu cha nne ambacho kinaweza kusababisha uguse Mungu maombi yako, kuomba Mungu kupitia sifa. Amena. Kumpitia sifa. Sifa yako inaweza kufanya Mungu umguse. Kwa sababu Mungu anaishi katika sifa. Mungu anatafuta wale watamsifu. Mungu anataka ule mtu atamtapa, ule mtu atamwonyesha kama yeye ndio haiko. Waimbaji waliimba hapa, wanasema kwamba amefanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Ameleta faraja ambayo mwanadamu hawezi kuleta faraja. Ametengeneza njia ambayo mwanadamu hawezi kutengeneza njia. Wakati unaambia Mungu, uko na msifu katika mambo, unaambia Mungu, wewe ndio unafanyaka njia mahali hapakuwa na njia. Unafanya njia ambayo mwanadamu hawezi kufanya njia. Wewe unaleta faraja ambayo haiwezi kuleta faraja. Unaleta faraja kwa mwanadamu hawezi kuleta faraja. Wakati Mungu anasikia vile, uko na msifu na muonyesha kwamba ufalme wako haina mwisho. Hautaki utukufu na mwanadamu. Wewe ndiye utaishi milele na milele. Mungu uko na mgusa. Mungu uko na mgusa, uko na mprovoke. Amen. Lakini uko naomba tu, unaomba unajiombea yako, ni kama vile uko kwenu, kama vile uko nyumba, uko naangalia TV. Muoneshe matendo yake makubwa. Mwambie Mungu unaweza. Hakuna kile ambacho hakiwezekani kwako. Pale utakuwa unamgusa Mungu, uko unamchokoza. Mungu anakata siku, uko unamtapa, uko unamuinua. Mungu atatikisika tu. Atatikisika, atatia kicheki cha enzi, atashuka na utaona utukufu wake. Amen. Kuna mama mmoja mwimbaji aliimba akasema ulimi wake ni kama vile kalamu. Anasema ulimi wake ni kama vile kalamu. Akianza kuandika hawezi kumaliza sifa za Bwana. Akasema kwamba sifa zake za jana ni za ajabu, sifa zake za leo ni za ajabu, na za kesho zitakuwa za ile ajabu. Amen. Anasifu Mungu, anamuonyesha ukuu wake katika maombi ya kumsifu Mungu. Wakati unamsifu Mungu utakuwa uko na mguso, uko na mprovoke, na Mungu atashima penye iko. Ndio tunasema kwamba katika hali ya kusifu unakuwa unamgusa Mungu. Biblia inatuambia kwamba wakati Paulo na Sila walikuwa wanafungwa katika gereza, wakati usiku wa manane walianza kumsifu Mungu, wakiomba na kumsifu na kumwimbia. Biblia inasema kwamba hata wafungwa wengine walikuwa wakitazama, lakini kwa ghafla mtetemeko ikakuja ya ardhi, ikatikisa misingi ya gereza, milango ya gereza ikafunguka na minyororo ikakatika. Katika hali ya kusifu tu, katika hali unamsifu, unamgusa Mungu, unaweza kupokea muujiza, unaweza kufunguliwa. Vifungo ulifungwa, laana zinaweza kuondoka. Kama wachawi walikuwa wanafunga, hautafanikiwaka, direct inaanza kufunguka kwa sababu ya kumsifu Mungu. Wakati wa kumsifu Mungu, jua kwamba utakuwa uko unamgusa Mungu. Nakwambia siku ya leo, wakati katika maisha yako, wakati unaomba, usikose kumuinua Mungu na kumuonesha ukuu wake. Msifu, mwambie Bwana, wewe ndiye tu unatosha. Wewe ndio unaweza. Hakuna mwingine aliye kama na wewe. Wewe ndio unafanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unafanya mambo mengine ambayo hakuna mwanadamu hapa duniani na mbinguni anaweza kufanya. Ni yeye peke yake tu. Mbinguni hata huko malaika wanamsifu. Na tukienda huko kazi yetu ni kusifu tu. Tutakuwa tunasifu tu. Vitu vitakomea hapa, lakini tutamzunguka katika kiti cha enzi tukimsifu, tukimsifu. Maombi ya kumsifu ni maombi yanayosababisha umguse Mungu, wala umchokoze wala kumprovoke. Kuomba unatumia neno lake. Amena. Kuomba unatumia neno la Mungu. Unajua neno la Mungu, unapoomba uko unamwambia Mungu. Mungu neno ni yeye mwenyewe.
Na wakati unaomba unatumia neno la Mungu, unaambia Bwana, si neno lako linasema hivi, utakuwa uko na mshutumu, uko na muonesha, wewe ndio ulisema neno lako linasema hivi, wewe ndio neno lako linasema. Amen. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia, no, Isaya 46 na mstari wa 26. Biblia inasema kwamba unikumbushe, unikumbushe, eleza mambo yako yote ili uweze kupata nini? Upate haki yako, uweze kupata haki yako. Wakati unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, neno lako linasema kama nikukumbushe, nikueleze tatizo yangu, nikueleze shida zangu, ili niweze kupata haki yangu. Ni kweli ule Mungu ni mwaminifu. Nasema tena, neno hili tunalisoma ni yeye mwenyewe Mungu. Na wakati anakusikia unatumikisha maneno, unamkumbusha katika neno lake, Mungu atafanya jambo. Amena. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 na mstari wa 7. Tulisha kama unapopata tusome pale Yohana 15 mstari wa 7.
Yohana 15 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Amen.
Amen. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Amen. Maneno yake ikikaa ndani mwako. Hauwezi kuwa Mkristo hauna neno la Mungu. Neno la Mungu lazima likae ndani mwako kwa wingi. Uko Mkristo, neno la Mungu linapaswa kuja, ndio maana ni chakula kwako. Kuna Wakristo mtu afungule Biblia, asome, hana muda kusoma Biblia. Neno la Mungu itakuwa nyingi ndani mwako na ausomake Biblia itakuwa namna gani? Ni miradi gani utafanya? Uko mtumishi ausomake Biblia. Unataka Biblia yako tu hapa wakati wa kuja kanisani. Ndio wakati unataka Biblia yako, unakuwa ndio wakati unakumbuka Biblia yako unakuwa hapo kanisani. Lakini wewe kama ni mtumishi, wewe ni Mkristo, lazima maneno ya Mungu iwe mwetu kila wakati, iwe mwetu kwa wingi kila wakati. Neno la Mungu ni chakula kwetu. Ima na waka na kwa telefoni tushoko neno la Mungu. Kuwa katika break ukazi, angalia neno la Mungu. Biblia siku Biblia, tia Biblia kwa telefoni yako. Uko mbreak, fungula Biblia. Soma neno la Mungu. Bila kulala. Juu wakati mtu analala kitanda kama unataka usingizi, uko naangalia nini? WhatsApp, TikTok, uko naangalia nini? Facebook, uko naangalia nini? Kuwa na muda ya kufungula. Wakati unalala, unapopata usingizi, fungula, angalia telefoni yako, kama ushafungisha matala yako, angalia kwa telefoni. Soma angalau hata verse mbili ya Biblia. Ya neno la Mungu. Soma tu verse mbili tu. Lakini mtu utapata mtu muda kusoma Biblia, kuna mtu yuko busy. Busy, busy, busy. Kusoma neno la Mungu, lazima neno la Mungu liwe mwingi ndani mwetu. Kama Yesu alimshinda shetani, Yesu alimtumia ni maneno. Yesu alimtumia maneno. Wakati alitoka kubatizwa akabeba katika jangwa akafuata 40. Lakini wakati shetani alienda kumjaribu Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo alikuwa anamtumia nini? Alikuwa anamtumikishia nini? Ni maneno. Ni neno. Shetani anataka kupiganisha usiku. Kama hauna neno utafanya nini? Lazima maneno iwe mwingi ndani mwetu. Wakati unaomba, unasali, unaomba na unatumia neno la Bwana Mungu lazima, kwa sababu uko na mkumbusha Mungu, uko na muonyesha kama neno lake linasema hivi, lazima Mungu ataweza kujimanifeste. Amen. Amen. Tumalize ya mwisho na maombi ya kushukuru Mungu. Amen. Shukrani pia ni kitu Ya muhimu sana ambayo inaweza kumgusa Mungu kama mwanadamu tu mwanadamu. Kwa mfano, mchungaji wa Barbara, kwa mfano, ananitendea kitu na reconnaître ya kitu alinifanyizia, namshukuru, itanifanya tena kesho tena aweze na kunitendea. Amen. Kwa sababu aliona hiyo ukarimu wangu, nile reconnaître uzuri wa kitu alinifanyizia, ninamshukuru kweli, hata kwingine jambo ataweza kunitendea, lakini pasipo mambo alinitendea, lakini siwezi kumshukuru. Hata kesho nikikuja tena mtu ni ingrat, hana shukurani, vitu amemfanyia au shukuru au reconnaître hata. Ndivyo hivyo Mungu naye. Mungu amekutendea kitu, lazima umshukuru Mungu. Kabla unaomba haujaona matokeo, haujaona majibu, tanguliza kushukuru Mungu. Mungu ataona kwamba huyu mtu iko na imani. Huyu mtu anaanza kutanguliza kushukuru na hajaona matokeo, itamfanya Mungu aweze kutenda. Amen. Hata kama hangetenda, lakini kwa sababu unatanguliza kushukuru Mungu na hujaona matokeo, inamfanya Mungu aweze kutenda. Amen. Kuwa na moyo wa kushukuru kila wakati. Wakati wanaita watu kuja kushukuru Mungu, kushukuru Mungu hata kama ukuona, lakini kujua kwamba Mungu alikutendea mambo makubwa. Mungu amekufanyia vitu vya maajabu. Katika wiki nzima Mungu amekulinda. Au vile vitu gani tumepishana pamoja na tumetembea katika magari, tumeenda makazi, hatujui tumelala, hatujui mambo gani yanapita katika usiku. Lakini tumelala, tumeamka katika usingizi, tuko sawa, lakini hauna muda wa kuambia Mungu asante kwa uhai tena, asante kwa siku ya leo, asante kwa uzima umenipatia. Tuwe wa reconnaissant mbele za Bwana, na ile tena itapatikana na Mungu atutendee tena zaidi hayo. Amen. Mimi mtu kuwa ingrat, usireconnaître uzuri wa Mungu wala Mungu amekutendea, hauwezi kutoa shukrani. Maana wewe kabisa sijui kama mama yako umekufa lote lote lote, lakini wakati unakuwa maombi unashukuru Mungu, unasema Mungu asante. Hata kama uyaona nashukuru Mungu kwa sababu tayari umejibu, tayari umenipatia yale nilikuwa naombea. Itamprovoke Mungu aweze kutenda hata kama hauyaona bado. Amen. Wakolosai 4 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Amen. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Amen. Katika maombi yako lazima ushukuru Mungu kwa yote ametenda maishani mwako. Lazima tuwe watu wa kushukuru Mungu, tuwe watu wa kuwa na maneno ambayo inaweza kumprovoke Mungu, inaweza kumgusa Mungu katika maombi yetu. Tusiwe watu wa kuomba omba maombi isimguse Mungu. Watu wa kuomba omba, unaomba nena rudi, wao kumgusa Mungu katika maombi yako. Unapaswa kujitazama na kujiangalia, kwa sababu gani maombi yangu haigusake Mungu? Kwa sababu gani maombi yangu nikiomba sioni manifestation ya Mungu? Ni lazima utafute njia ya kuweza kumprovoke Mungu. Ni lazima uweze kumlamusha Mungu. Lazima umprovoke mahali kiti chake cha enzi, mahali anakaa. Lazima umprovoke, umtikise. Mungu akisimama anakutazama hivi, atajimanifesta, anasema mwanangu, chunga. Kuna watu Biblia, watu wengi waliomtukuza, waliomsifu na Mungu akajibu. Amena. Tusimame.